Ya hapo tuangazie taarifa moja mbili hapa, ambapo taifa la Kenya ambalo kwa wakati mmoja lilisifiwa kama ngome ya uthabiti katika ukanda huu sasa linazidi kuvuta umakini wa kimataifa kwa sababu tatanishi. Baadhi ya wachambuzi wanasema kuwa taifa linashuhudia ongezeko la ukandamizaji wa kisiasa na haki za binadamu. Wanaharakati wananyamazishwa, wapinzani kulengwa na sasa hata wanasiasa kutekwa nyara. Mwelekeo huu umekuwa wa kushtua, huku vyombo vya usalama nchini vikilaumiwa kwa matukio hayo. Je, taifa linarejea katika enzi za giza ambapo kuikosoa serikali kulikuwa kosa kubwa? Mwanahabari wetu Francis Ontomwa na kina cha taarifa hiyo.
Kulikuwepo wakati ambapo kuikosoa serikali hapa Kenya kulikuwa na gharama kubwa, mateso, wakati mwingine utekaji nyara na hata kupotezwa. Miaka kadhaa baadaye, baadhi ya wachambuzi wanaonya kuwa taifa linaanza kushuhudia kurejea kwa nyakati hizo za giza, kwamba mbunge aliyeko madarakani akiwa na walinzi na wasaidizi wake anaweza kutoweka ghafla, kuteswa na kisha kutupwa kwa njia ya kutamausha ni jambo la kusikitisha.
If members of parliament are not safe in this country, these are individuals who have bodyguards. Others are being shot dead in the streets. Others are being abducted and found in coffee plantations. This is absolutely crazy.
Mfululizo wa matukio haya unazidi kuanika hali ya haki za binadamu nchini Kenya ambayo inaonekana kuzorota kila uchao. Kenya, taifa ambalo hapo awali liliangaliwa kama taa ya matumaini katika ukanda huu, sasa linamulikwa kwa makini na jumuiya ya kimataifa. Umoja wa Mataifa, shirika la Human Rights Watch na lile la Amnesty International yametoa tahadhari kuhusu mauaji ya kiholela, utekaji nyara na kufifia kwa nafasi ya kiraia nchini.
Dissent is the cornerstone of democracy. Just because an individual does not agree does not mean that they are faced with intimidation and violence.
Nyakati tofauti, viongozi wa usalama nchini wamekosolewa vikali. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen, Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja, mkurugenzi wa ujasusi Noordin Haji na mkuu wa upelelezi Mohamed Amin wote wamekuwa kwenye mizani. Je, hawa ndio viongozi wa usalama waliokosa uwajibikaji kabisa katika historia ya taifa?
We need to have a complete reckoning of impunity and politicization of our security sector. Not another reshuffling. It's a complete system overhaul.
We must hold the security agencies to account. We must call out Kipchumba Murkomen, the CS for Interior. We must call out IG Kanja. You know, what are they doing in office? They have a responsibility to protect Kenyans. Even members of parliament are not safe. What about you and me?
Wanaokabiliwa na shinikizo kutoka kwa asasi za usalama kwa sasa ni pamoja na wanasiasa kama vile gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, ambaye hapo awali alikuwa mratibu wa mkoa mwenye ushawishi mkubwa, ingawa amekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali. Vilevile mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya, ambaye amekuwa mkosoaji wa serikali, pia amejikuta pabaya hivi majuzi. Katika miongo iliyopita, siasa za Kenya zilijaa giza, kutoka vyumba vya mateso hadi mauaji ya halaiki. Kulikuwepo na hofu isiyoelezeka. Miaka mingi baadaye, dalili hizo zinaanza kujitokeza tena kwa njia ya kutisha. Francis Ontomwa, KTN.
Rais